Simanzi, majonzi na vilio vimetanda kwa ndugu, jamaa na marafiki waliofika kwenye nyumba aliyotekewa Humphrey Polepole. Wanadai ikitizamwa damu iliyomwagika, nguvu iliyotumika kuvunja mageti na milango pamoja na kukata fensi inaogopesha. Mtazamaji wangu, hakikisha umebonyeza maneno subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Taarifa za kutekwa kwa Humphrey Polepole zimekuwa gumzo sana nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, hofu ikidaiwa kuzidi tanda kwa wakosoaji na wapinzani wa utawala. Alfajiri ya Jumatatu ya Oktoba 6, 2025, familia Polepole kupitia kwa kaka yake alijitambulisha kwa jina la Agustino Polepole alirekodi video akielezea kutekwa kwa kaka yake huku akitaja jina la afisa mmoja aliyemhusisha na tukio hilo.
Kwa majina naitwa Agustino Polepole. Mimi ni kaka ya Humphrey Polepole. Humphrey Polepole ambaye majukumu yake ya mwisho alikuwa balozi wa Cuba, ametekwa usiku huu wa kuamkia leo na ndugu mmoja anatambulika kwa jina la Mafwele.
Usiku wa Oktoba 5, kabla ya kutekwa kwa Polepole, aliingia live kidogo Instagram na akaposti video fupi akiongelea masuala ya Tanzania. Familia ya Polepole imethibitisha Polepole kutekewa nyumbani kwake alipokuwa akiishi maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam, ambapo watekaji wanadaiwa kukata waya za fensi za security, kuvunja geti, kuvunja mlango wa nyumba na milango wa chumbani. Kwenye nyumba kumeonekana damu nyingi zikianzia chumbani mpaka nje ya geti, zikiwa ni ishara kuwa Polepole alipigwa vibaya. Mdogo wa Polepole kwa majonzi anaelezea tukio lilivyokuwa na alivyokuta nyumba, huku akiongelea pia hatua walizochukua mpaka sasa.
Taarifa hizi ni za kweli na sasa tumefika nyumbani hapa alipokuwa anakaa, tumekuta mlango umevunjwa, tumekuta nyaya za umeme zimekatwa, ni zile security lines za umeme za juu ya ukuta. Tumekuta mlango wa gate kubwa umevunjwa, tumekuta mlango wa ndani umevunjwa, tumeingia ndani tumekuta damu nyingi sana zimemwagika. Yeah, tuko sasa tumeenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Poleni sana.
Hali ni mbaya. Mimi nimeongea naye jana usiku majira ya saa 2 usiku
Alikwambia nini?
na tulibadilishana mawazo kadhaa. Hakuniambia chochote zaidi, aliniambia tuwe makini sana kwa sababu hali sio nzuri.
Lakini kwa upande wa jeshi la polisi, kamanda wa kanda maalum wa Dar es Salaam, Kamanda Muliro, amesema na wao wanazisikia taarifa hizo kama watu wengine kwenye vyombo vya habari na mitandao. Akimalizia kwa kusema taarifa ambazo wao wanazo ni kwamba Polepole yuko nje ya nchi. Sasa imekuwaje atekewe Dar es Salaam?
Sasa kama yuko nje ya nchi, anawezaje kufanyiwa hicho unachokisema nyumbani kwake? Unajua kuna vitu vingine lazima tufikiri wote kwa pamoja. Ndio nikuulize wewe na mimi tuulizane. Labda kwa kifupi sana, taarifa hiyo kama unavyofuatilia wewe na mimi naifuatilia kutaka kujua ni nini.
Naam.
Nyumba aliyokuwa akiishi Polepole iliyotokea tukio imezingirwa na watu wengi wakiwemo wakazi, majirani, ndugu na jamaa, huku majonzi, simanzi na vilio vikiendelea kushamiri. Jeshi la polisi Tanzania pia limetoa taarifa kwa umma likisema halijamkamata Polepole, pia linaanza uchunguzi wa tukio hilo. Nikinukuu taarifa ya jeshi la polisi iliyotoa, imeandikwa: taarifa kwa umma. Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa bado linaendelea kumsubiri ndugu Humphrey Polepole aripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Ndugu Humphrey Polepole alitumiwa barua ya wito kwa mujibu wa sheria za nchi Aripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili atoe maelezo kuhusiana na tuhuma mbalimbali alizozitoa kupitia mitandao ya kijamii, lakini hadi leo hajatekeleza maelezo hayo kwa mujibu wa sheria. Jeshi la polisi limeona taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na ndugu zake kuwa ametekwa. Tayari tumeanza kufanyia kazi taarifa husika ili kupata ukweli wake. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu Dodoma, Tanzania. Hiyo ndo taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi, lakini hofu zimezidi kwa watu wake wa karibu baada ya taarifa hiyo ya polisi kusema hawajamkamata, kwani watu wanahofia isije kuwa ndo amepotea mazima kama Mdude, Soka na wengineo. Kwa taarifa zaidi hatua kwa hatua juu ya tukio hili, baki na sisi Mseto Media. Tunakuahidi tutakuletea kila linalojiri. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, lakini pia unaweza kutuachia komenti yako hapo chini kwa lolote. Hii ni Mseto Media.
Muafaka wa kitaifa, kulileta taifa pamoja. Na kiongozi yoyote anayeamini tutakwenda tu, tutakwenda tu, halitakii mema taifa letu. Saa hizi nazo habari zinazofanyika saa hizi, kuna watu wakiwemo wazee wanatengeneza orodha saa hizi ya nani na nani watashiriki kwenye maridhiano baada ya hichi kinachoitwa uchaguzi mkuu, mimi naita kiini macho, watakaoshiriki kwenye maridhiano kutupatanisha. Yani hawa wamekaa kimya saa hizi, wakati ndo tunabagazwa, tunabanangwa, tunatindinganywa na rasilimali zetu zinahondomolewa. Saa hizi wamekaa kimya kwa sababu wanajua wana ulaji muda si mrefu wa kuja kutufanyia maridhiano. Mimi naanza kuwakataa leo. Mmepoteza uhalali, mmepoteza heshima yenu mbele ya umma wa Tanzania. Ndugu zangu, ninaandaa nondo za kutosha. Nitakuja tena siku mbili tatu. Nataka niwape muda tafakari haya yanayoendelea na niwatie moyo. Kupiga kelele dhidi ya wezi ni ibada. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.